Hamjambo,
Tuna jambo Yesu yuaja.
hamjambo tena.
Tuna jambo Yesu yu hai.
Bwana ni mwema.
Siku zote.
Nasikia minong'ono, hamjajua mmefika katika nyumba ya Bwana. Bwana yu mwema, ni ngome siku ya taabu, naye huwajua hao wamkimbiliao. Happy Sabbath, happy day.
Happy day. Happy Sabbath.
Basi nina furaha siku ya leo kuwakaribisha nyote katika siku takatifu ili tuweze kuendeleza miendelezo yetu ya mafundisho, kwa sababu hiyo ndio lengo letu. Kwa hivyo ninakaribisha kila mmoja ujisikie uko nyumbani, ujisikie uko huru kabisa, kwa sababu tuko na Bwana, tuko na malaika wake, na pia tuko na Roho wake Mtakatifu na tuko na Mungu mwenyewe. Kwa hivyo ujisikie kabisa uko salama, kwa sababu tuko katika nyumba ya Bwana, na ujitayarishe tuweze kupata mafundisho kutoka kwake ili tuweze kubarikiwa zote kwa pamoja. Ningependa tuweze kusimama na wimbo namba 111 alafu tuweze kuanza somo la kwanza kabisa. Nashukuru tuweze kuimba namba 111, tuwekee katika skrini hapo.
Namba 111, 111.
Tabu
Namba 111. Hapo hapo iko pale. 1 2 3 off.
Tabu Yesu mwenye huruma atuletaye faraja, Yesu Mwokozi wetu. Imbeni malaika sifa za Bwana wetu, jina la pekee kwetu ni la Yesu Bwana. Kondoo msifuni, msifuni Mwokozi, hatia zote na dhambi huziondoa Yesu. Imba, imbeni malaika, sifa za Bwana wetu, jina la pekee kwetu ni la Yesu Bwana. Hakuna jina jingine linalofaa sifa au kutufurahisha isipokuwa lake. Imba, imbeni malaika, sifa za Bwana wetu, jina la pekee kwetu ni la Yesu Bwana. Naye atakapokuja na utukufu wake, tutafurahi milele kupaa kwake Bwana. Imba, imbeni malaika, sifa za Bwana wetu, jina la Tafute sehemu tuweze kupiga magoti kwa ajili ya dua. Baba na Mungu wetu mwema, ni asanti tena umetukusanya miguuni pako. Lengo na madhumuni ni kukupa sifa, utukufu na shukrani zetu za dhati kwa ajili ya vile umeweza kutulinda juma mzima, umeweza kutuleta tena tuweze kukupa shukrani zetu katika sehemu ambayo umeweza kuitenga ili tuweze kukusanyika tupate mafunzo yatokayo kwako. Ninaomba ninapopiga magoti mbele yako uweze kunitumia kama chombo, uweze kunitumia niweze kunena yaliyo yako, nisiweze hata siku moja kuweza kunena ya wanadamu, bali niweze kunena yatokayo kwako. Na ninaomba uweze kumbariki kila mmoja atakapokuwa anasikiliza, na zaidi ya mno uweze kutupea na lugha, uweze kutupea na lugha ambayo ni nyepesi sisi kuelewa kabisa mpaka na watoto wetu. Ututumie jinsi kupendezavyo tunapojiandaa kuingia katika somo la kwanza, na pia utupeleke hadi tutakapofika tamati siku ya leo, ili tutakapofika jioni tuseme ya kweli hakika tulikuwa na Mungu wetu, na tutakuwa tumepata mibaraka pamoja na mafunzo mengi yatokayo kwako. Nimeomba hayo machache kupitia kwa jina la mwanao Yesu Kristo aliye Bwana Mkombozi, tumeomba na hata kuamini. Amina. Happy Sabbath. Happy day. Nani ako na furaha siku ya leo? Kwa ishara ya mkono, barikiweni sana. Pia mimi nina furaha kwa ajili ya vile Mungu ameweza kunitendea mema, nimeweza kufika sehemu hii nikiwa salama kabisa, sijagonjeka, sijaumia, sijafanya chochote ambacho ni kinyume chake, na ndipo nimeweza kufika siku ya leo. Na nina furaha tena kwa ajili ya vile nimeweza kuwaona mmeweza kukusanyika ili tuweze kuendelea katika kujifundisha neno la Mungu. Na ningependa tu nipate ombi moja kutoka kwenu, tuweze kukaa katika hali ya umakini, tusiwe tunasonga songa, tusiwe tunafanya shughuli zetu, kwa sababu tumekuja kukusanyika hapa tukiwa na lengo moja la kufanya nini? La kuweza kujifundisha neno lake. Kwa hivyo Mungu akiwa ndiye kiongozi mkuu, Mungu ndiye anatufundisha, yeye ndiye mwalimu. Na kwa hivyo ikiwa Mungu ndiye mwalimu mkuu, sisi tunastahili kunyenyekea mbele zake. Nipate kitabu cha Mhubiri, Mhubiri 5 aya yake ni ya kwanza, tupate habari ya jinsi tunastahili kukaa makini tunapokuwa mbele za Bwana.
Mhubiri 5 aya yake ya kwanza.
Inasemaje?
Neno la Mungu linasema jitunze Mungu wako uendapo nyumbani kwa Mungu.
Inasema kwamba tujitunze miguu tunapoingia katika nyumba ya Bwana,
maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu.
Ati ni heri uweze kukaribia ili uweze kusikiliza kuliko kutoa kafara ya nini?
Ya wapumbavu.
Ya wapumbavu. Kwa hivyo ninawaomba sana uweze kuwadhibiti na watoto, tuweze kujidhibiti sisi wenyewe, tuweze kusikiliza kile ambacho Bwana ametuandalia siku ya leo. Na pili, ninaingia katika somo ambayo ni mwendelezo tu ya somo ambalo tuliweza kuanza wakati ule mwingine, tukajifunza tena Sabato iliyopita, na pia leo sina budi ila kuendeleza somo hilo ili iweze kutubariki kwa sote, kwa sababu ni somo muhimu tu, ni somo muhimu na ni vyema tuweze kuendeleza kwa sababu inatuhusu mimi na wewe. Na hebu nipatie kitabu kile cha kitabu cha nipatie, unaweza nipatie kitabu cha Isaia 52, itakuwa ni vizuri. 52 aya yake ni ya 11. Inasemaje kitabu hicho?
52:11 inasema hivi:
Aha.
Nendeni zenu,
Ati nendeni zenu,
nendeni zenu, nendeni zenu,
nendeni zenu, nendeni zenu
Tokeni huko,
Tunaambia kwamba tokeni huko,
msiguze kitu kichafu.
ati msiguze kitu kichafu,
Tokeni kati yake, iweni safi nyinyi,
tokeni kati yake, iweni safi. Unasikiliza neno la Bwana linatuambia hivi, iweni safi ninyi.
Ninyi mnaochukua vyombo vya Bwana.
Kwanza iweni safi ninyi mnayochukua vyombo vya Bwana,
Maana hamtatoka
maana hamtatoka kwa haraka,
wala hamtakwenda kwa kukimbia, kwa sababu Bwana atawatangulia
ndiyo, maana Bwana atawatangulia.
na Mungu wa Israeli atawafuata nyuma.
Ati Bwana atatutangulia na Bwana atatufuata nyuma. Kwa hivyo tutakuwa tumezingirwa mbele na nyuma. Na tutakwenda vipi? Tunaambia kwamba tukue wasafi, tukue wasafi. Na tunakuwa wasafi kivipi? Tunakuwa wasafi, tutakuwa tumekana ulimwengu, tutakuwa wasafi pale ambapo tutakuwa tunamtegemea Mungu kwa kila jambo, tutakuwa tunafanya matengenezo, tutakuwa wasafi pale ambapo tutakuwa tunafanya matengenezo ya afya, tutakuwa wasafi pale tutakuwa tunafanya matengenezo ya miili yetu, tutakuwa tunafanya matengenezo ya kuachana na vitu ambavyo ni najisi. Amen.
Amen.
Tuliambiwa ya kwamba kuna watu wanane ambao wanatulinda na kuhifadhi. Hiyo tu utaitii sauti ya Bwana kuenda kwa njia ambayo yeye ametuagiza. Tuliangalia ya kwamba magonjwa mengi ambayo yako na wanadamu sasa, 99% ni magonjwa ambayo sisi wenyewe tumejiletea, kwa sababu tumeacha kumtegemea Mungu, tumetegemea nini? Akili zetu wenyewe, na ndio unaona mambo yamekwenda kuharibika kuharibika. Tuliweza kusoma Sabato iliyopita tukaona kwamba Mungu anauliza, kwani siku hizi nyumba yangu haina matabibu, haina madaktari? Kwani nyumba yangu imeangamia hii? Yaani iko wapi afya ya watu wangu? Kwa sababu gani? Mungu anauliza, yaani kwangu hakuna madaktari tena? Watu wameugua, watu wanaangamia, watu wanakufa kila leo, watu wanakufa. Ukienda pale hospitali utakuta kwamba wako hali mahututi. Tembea hata wakati mwingine uende tu utembea, hata kama una mgonjwa pale katika hizi mahospitali unaruhusiwa, sio haramu kutembea tu, ujiangalilie. Ufike wakati wa kuingia, ingia, tembea katika maward, anza kwa watoto, enda kwa watu wazima, enda kwa emergency, zunguka huko kote kabisa, uangalie jinsi ambavyo watu wanaugua. Nakwambia ukitoka pale utakuwa na shuhuda kwamba utatengeneza maisha yako yawe jinsi ambavyo Mungu anastahili, vile Mungu ametustahilisha kuwa. Nakwambia na kuhakikishia, tembea tu katika, hata enda pale medical, ingia pale hata saa 7, ingia wakati watu wanaingia, zunguka katika hizo maward. Nakwambia ukitoka pale, nadhani ya kwamba kuna jambo ambalo utakuwa umejiapia ndani ya moyo wako kwamba hautaachana na vitu vingine. Watu wako wagonjwa kabisa. Watu wako nini? Nipatie hicho kitabu cha Mika, Mika 5:5, alafu tuende katika ile kitabu cha Yeremia 8:22. Ninarudia tu baadhi ya yale ambayo tuliweza kupitia wakati ule mwingine nikitengeneza mazingira ili tuweze kuingia katika somo la leo. Soma.
Inasema hivi, na mtu huyu atakuwa amani yetu,
Ehe. Na huyu mtu atakuwa amani yetu.
wakati Mwashuru atakapoingia katika nchi yetu na kuyakanyaga majumba yetu, hapo mtaondokesha wachungaji saba juu yake,
Soma. Tuende. Anasema ataondokesha wachungaji wa saba
juu yake na wakuu wanane,
Ehe. Ati na wakuu wa nane,
nao wataiharibu nchi ya Ashuru kwa upanga na nchi ya Nimrodi katika malango yake.
ndiyo Tunaambia kwamba kutakuwa na wakuu wa nane na wachungaji wa saba.
Na hawa wakuu nane ni sheria nane za nini? Unajua nashindwa ninaponyamaza, unajua nataka ikuwe ni kwamba open, kwa sababu hii ni mambo ambayo tunarudia mara kwa mara. Nafikiri rudia mara mingi sana. Kwa hiyo tunaambia kwamba hawa wakuu nane ni kina nani? Ni kina nani? Na uji wa saba ni misingi saba ya nani? Haya, nipatie kitabu ile ya Yeremia, Yeremia 8:22. 8:22 kwa haraka.
Yeremia 8:22 inasema hivi:
Aha.
Je, hapana sheri
Je, hapana zeri. Soma vizuri.
Je, hapana zeri katika Gileadi?
Anauliza hivi, je, hapana zeri katika Gileadi?
Huko hakuna tabibu?
Anauliza huko hakuna tabibu, yaani hakuna daktari huko? Ehe.
Mbona basi haijarejea afya ya watu wangu?
Ati mbona basi haijarejea afya ya binti ya watu wangu? Unajua kwamba binti ama mwanamke katika Biblia inaashiria nini?
Kanisa.
Inaashiria kanisa. Kwa hivyo anauliza, kwani katika kanisa langu hakuna tabibu hata mmoja? Kwani mbona afya ya watu wangu inaendelea kuzorota kila leo? Kwani hakuna daktari? Sasa leo nataka tuweze kuangalia baadhi ya mambo ambayo yanatuletea afya yetu kuzorota, afya yetu kuangamia, afya yetu kufanya nini? Kufifia. Mungu anatulilia sisi, kwani hatuna daktari? Niliwaambia wakati uliopita, Sabato iliyopita, ya kwamba asilimia tena 99 nafikiri nukta tisa ya watu ambao wanakufa ama vifo ambavyo watu wanakufa inaletwa na majanga ama magonjwa ambayo sisi wenyewe tunajiletea. Fulani amekufa kwa ajili ya liver cirrhosis, fulani amekufa kwa ajili ya hivi, kwa sababu amekuwa akitumia dawa za kulevya, amekuwa akitumia pombe kwa wingi, hajakuwa akikunywa maji, hajakuwa akifanya matengenezo ya afya. Na ndio unaona mara mingi unakuta mtu wakati anasikia kiu, na huwa tunasema kwamba ikiwa mwana matengenezo unasikia kiu, yaani unasikia kabisa uko kiu ya maji, unasikia kunywa maji, ujue ya kwamba haufanyi matengenezo. Amen.
Amen.
Kwa nini niseme hivyo? Kwa sababu ukizingatia sheria ya maji, sema kwamba maji unastahili kunywa lita ngapi kwa siku? Per day ni ngapi? Sasa wewe kwa sababu wewe uko na shughuli mingi, labda unataka kukua kama sijui nani, wewe umesahau mpaka hata kukunywa maji. Sasa mwili yako unasikia kiu, alafu mwili unahitaji maji, wewe unaingia pale kwa duka, unamwambia mwenye anauza kwa duka, nipatie hiyo soda baridi kwa fridge. Yaani mwili inataka maji, unaipea nini? Vibaya sana. Sasa ningependa tuangalie kitabu kimoja katika roho ya unabii, alafu tuingie moja kwa moja katika somo. Inatoka katika cha Counsels on Health. Counsels on Health. Andika. Ni muhimu uweze kuandika, uweze kurejelea baadaye. Counsels on Health, Counsels on Health 575 paragraph 2. 575 paragraph ni ile ya pili. Sijui kama unarusha huko kwa unarusha 5? Unarusha? Basi wacha mimi nisome katika hiyo 575 paragraph 2. Wacha nisome katika Kiswahili. Inasema marekebisho makubwa zaidi yanapaswa kuonekana miongoni mwa watu wanaodai kuwa wanatazamia kutokea upesi kwa Kristo. Ati marekebisho makubwa zaidi yanapaswa kuonekana miongoni mwa watu Wanaodai kuwa wanatazamia kutokea upesi kwa Kristo. Mageuzi ya afya ama matengenezo ya afya ni kufanya miongoni mwa watu wetu kazi ambayo bado haijafanywa. Ati bado haijafanywa nini? Niulize kanisa, matengenezo ya afya mnafanya? Mmenyamaza. Silent means?
Hatujafanya.
Silent means You are not doing, si ndio?
hatujafanya.
Sasa roho ya unabii inasema kwamba mageuzi ama matengenezo ya afya mfanya miongoni mwa watu wetu kazi ambayo bado haijafanywa, bado matengenezo ya afya hamjafanya. Kuna wale wanaopaswa kukesha juu ya hatari ya kula nyama. Ati kuna wale ambao wanastahili kufanya nini? Kukesha. Kukesha ni kufanya nini? Kukesha, na ujua kwamba kukesha ni kunyenyekea mbele ya Mungu. Kuna wale ambao wanastahili, kuna wale ambao wamelemewa kabisa kuacha nyama. Tutaweza kuangalia leo kupitia kwa Biblia, na kama nitapata nafasi tutaweza kuangalia katika roho ya unabii, ulaji wa nyama una hatari gani katika mwili ya mwanadamu, si ya mwana matengenezo peke yake, ya mwanadamu. Ya nani? Ya mwanadamu. Inaendelea kusema hivi, kuna wale wanaopaswa kukesha juu ya hatari ya kula nyama ambao bado wanakula nyama ya wanyama, hivyo kuhatarisha afya ya kimwili. Ati kuhatarisha afya ya nini?
Ya kimwili.
Kiakili. Sema kiakili.
Kiakili.
Na kiroho. Sema na kiroho.
Na kiroho.
Kwa hivyo afya husoroteshwa pale ambapo utakapokuwa unakula nyama, inaharibu afya ya kimwili, ya kiakili na ya kiroho pia. Wengi ambao sasa wameongoka nusu nusu katika suala la kula nyama watatoka kwa watu wa Mungu wasitembee pamoja nao. Unaona eh? Kwa hivyo kuna wale ambao wanasema kwamba wanafanya matengenezo, ndipo na kuomba wewe mtu wa Mungu, wapendwa, tunastahili sana kufanya matengenezo. Tuache vyakula ambavyo yanatuharibia miili yetu, yanatuharibu kimwili, kiroho na nini? Tumesema na nini ingine? Karibisha vitu kama shairi, si ndio? Mnasahau kama watoto wadogo. Afya ya kimwili zorota, ya kiakili na ya kiroho. Hivi niwaulize, niwapeleke katika mbuga la wanyama kidogo. Nani wameenda katika mbuga la wanyama, katika zoo, katika game park? Nani? Kwa mkono? Ni mmoja tu. Inasikitisha, ni wawili. Kwa hivyo nyinyi wengine hamjaenda. Haya, acha niassume kwamba mshaona hivi vitu katika maruninga vyenu, hata katika simu zenu. Ninauliza, miongoni mwa wale wanyama hatari katika mbuga la wanyama ni kina nani? Ya kwanza simba, ya pili Bianca, zebra, wengine cheetah, mwingine eni elephant, mwingine hamjui wanyama? Mnasema wanyama hatari. Najua napokea tu maswali alafu tutatengeneza tu. Tiger, kuna tiger, kuna snake, wengine kuna chui, si ndio? Leopard ishasemwa. Kwa hivyo hebu tuangalie na wale ambao wanyama ambao wanakula nyama, wale wala nyama wenye unaona wanawinda, ni ya kwanza simba, chui na nini? Kuna fisi na gani ingine? Kuna haina, si ndio? Tushasema fisi, si ndio? Haya, miongoni mwa wanyama ambao wanakula nyasi ni kiwamo nini? Zebra, nyati, kuna giraffe, si ndio? Kuna gazelle na gani ingine?
Kuna wild beast, si ndio? Wale wanakaa kama ng'ombe na maswara kadhalika kadhalika, si ndio? Sasa wacha niulize hivi, kati ya simba na swara ni wanyama gani, ni mnyama gani hatari? Kati ya simba na swara gani mnyama hatari?
Simba.
Kwa hivyo walaji wa nyama wanakaa, yani wanaharibiwa kiakili, wanaharibika akili kiasi kwamba wanakuwa na hasira. Yani unaweza mtendea jambo mbaya ama unaweza mkosea kidogo akukate. Sasa ina maana hata wanyama wanaokula nyama pale katika mbuga la wanyama wanakuwa hatari sana na wanakasirikaga haraka. Ni kweli uongo? Kwa hivyo nyama inaharibu mpaka wanyama pia kule, na ndio unaona zebra hawana shida, hata utakapopita kule wanakimbia, lakini utakapopita pale uone simba ndio anakukimbilia ama anakimbia, sema kukimbilia, na swara anakimbia ama anakukimbilia, si ndio? Unaona sasa ulaji wa nyama unaleta inazorotesha hata nini kiakili, hata afya ya nini ya akili yako. Sasa hebu tuangalie mwendelezo wa somo letu la wakati ule. Tulikuwa tunaendeleza ni ile tu wakati huo muda ilikwisha kidogo, lakini kwa sababu tumepata leo tutaweza kuendeleza. Hebu nipatie kitabu cha Wakorintho ile wa kwanza 11:29, alafu tuendelee tuangalie, sababu tunaambiwa kwamba kifo iko katika sufuriani. Unajua huenda hata ya kwamba kila ambacho unakula kila siku, kila ambacho unapika kila siku, utakuwa unapika ugonjwa wa miaka 50 inayokuja.
11:29.
Wakorintho wa kwanza 11:29, neno la Mungu linasema, maana alaye na kunywa
Iseme ati maana alaye na kunywa,
hula na kunywa hukumu nafsi yake,
ati hula na kunywa hukumu ya nini?
ya nafsi yake,
Kwa kutokupambanua nini?
ule mwili.
Twende.
Kwa sababu hiyo
Kwa sababu hiyo,
wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu,
kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na wadhaifu,
na watu kadha wa kadha wamelala.
ati na watu kadha wa kadha wamefanya nini?
Wamelala.
Wameshalala. Wamelala kwa ajili gani? Wameweza kukula ovyo ovyo. Tunaambiwa kwamba kifo imo wapi? Imo sufuriani. Imo wapi? Imo sufuriani. Wafalme wa Pili 4:40. Tunaambia kwamba kifo imo sufuriani. Ndio maana nikasema huenda kila ambacho unapika kila siku, huenda kila ambacho unapikia watoto kila siku, utakuwa unapika ugonjwa ambayo inakuja, yani utakuwa unapika ugonjwa ya miaka 20 ijayo.
Inasema, basi wakawapakulia hao watu ili wale.
Ehe. Ehe.
Ikawa walipokuwa katika kula chakula,
Yaani chakula kimepakuliwa, watu wanaalikwa wakule, ndio
wakapiga kelele,
walipokuwa katika kula wakapiga kelele wakisema nini?
mauti imo sufuriani,
Ati mauti imo wapi?
sufuriani, e mtu wa Mungu!
Ehe. Ndio.
Wala hawakuweza kula.
Wala hawakuweza kufanya nini?
Kula.
Hawakuweza kukula. Alafu teremka hapo chini.
Inasema, lakini yeye akasema,
Ehe. Lakini yeye akasemaje?
leteni unga.
Ati leteni unga
Naye akautupa ndani ya sufuria, akasema, wapakulie watu ili wale, wala hakikuwemo kitu kibaya sufuriani.
tuende, ehe, wale, ehe. Alipotia nini?
Unga.
Unaweza dhani ya kwamba ni nini kilikuwa ndani ya sufuria wakati walisema kwamba kifo imo sufuriani? Mimi nadhani ya kwamba ilikuwa ndani ya sahani yenye ilikuwa imepakuliwa. Kulikuwa nyama, kulikuwa na nini ingine, kulikuwa na mpaka nguruwe, vitu kama hizo, si ndio? Vitu na jinsi ambayo Mungu aliweza kutukataza. Na tukaweza kuangalia wapendwa, tukakuta kwamba Mungu katika mpango wake wa kwanza alitutakia sisi tukuwe na afya siku zote. Alitaka sisi tukuwe na afya siku zote. Ndipo akatuumbia majani, akatuumbia mpaka na mboga ya kondeni.
Tukaangalia siku ile nyingine tukapata ya kwamba katika Zaburi Daudi akatuandikia akasema ya kwamba yani Mungu aliweza kutengeneza mboga kwa matumizi ya mwanadamu na akaweza kumeesha majani kama nyasi kwa matumizi ya wanyama. Unaona? Kwa hivyo Mungu alitaka tuweze kukula chakula ambacho yeye alitaka. Sasa unajua kuna mtu sasa labda katika mtandao ama hata katika miongoni mwetu hapa anajiuliza, na si Mungu basi aliweza kuhalalisha vyakula vingine? Wengine wanauliza, huwa wanauliza sana, na si hata nani mtu kama Elija, si Elija aliletewa nini? Aliletewa nyama, si ndio? Si aliletewa nyama? Aliletewa nyama na nini? Na kunguru, si ni kweli? Si aliletewa nyama na kunguru? Hebu nipatie hiyo kitabu cha 18 aya yake ni ya 6 nafikiri 5 na 6, Wafalme wa Kwanza. Soma Wafalme wa Kwanza.
Wafalme wa Kwanza.
Nataka tuangalie Elija. Kuna wale ambao wanasema si Elija alipewa nyama na si Mungu hata katika Walawi 11 si aliweza kuhalalisha akasema kwamba katika wanyama wasafi hawa ndio utakapowafanya nini, utakapokula, yaani hao ni wanyama ambao utawala. Hebu soma.
Inasema 18:27 inasema hivi: ikawa wakati wa adhuhuri, Eliya akawavamia dhihaka akasema.
Ehe, ndio, ndio, ehe, wakati wa adhuhuri, ehe, hapana, nataka 18 aya ya 6, 5 na 6 hapo.
6 Inasema hivi
Ehe,
18:6, basi wakaigawa nchi wakawa.
Wafalme wa Kwanza wa
Wafalme wa Kwanza
Tuanze 5.
Nafikiri 18 18:6 hapo.
Inasema basi wakaigawa nchi.
Ehe, 17 17.
17 inasema hivi: ikawa Ahabu alipomwona Eliya, Ahabu akamwambia, "Je, ni wewe ewe mtaabishaji wa Israeli?"
Ehe, ndio, ndio. Hapana, si hapo. Nataka mahali aliletewa nyama. Wakati Eliya aliletewa nyama na kunguru. Cha niangalie.
Ni 17 kumi na
17
na tano.
15.
Eliya akasema, Bwana wa majeshi.
Niangalie. Kumi na ngapi hiyo? Wafalme ni 17:4. Ndio, ilikuwa 17:4 hapo hapo. Hebu soma 17:3 na 4 haraka haraka.
Nasema hivi, Wafalme wa Kwanza 17:3 na 4, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki,
Ehe, ehe, ondoka hapa. Ehe,
Ujifiche karibu na kijito cha Kerithi
ujifiche karibu na kijito cha
akaambia kwamba aende akajifiche karibu na mto, si ndio? Ehe, ehe,
Kerithi
kinachokabili Yordani,
kinachokabili Yordani.
tuende.
Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito,
Kwanza Mungu alijua kwamba alimwambia Elija akaribie kwenye mto kwa sababu alijua kwamba atakapokula atahitaji nini?
maji na kula,
Lazima tena mtumishi wake Elija afanye nini? Anywe maji, lazima afya yake iendelee kuwa kuimarika, si ndio? Kwa hivyo Eliya pia aliweza kufanya matengenezo, si ndio? Tuende.
nami niwaamuru kunguru wakulishe huko.
Ehe,
Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana, kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani.
ehe, ehe,
Yordani.
tuende.
Kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi,
Kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi
Ehe,
na mkate na nyama jioni.
na mkate wa nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito.
tuende. Ehe,
Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakatika, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi.
ndio. Naye akafanya nini? Lakini mkumbuke baadaye aliweza kutumwa katika yule mjane wa wapi? Wa Sarepta, si ndio? Akaweza kukula mikate yaliyokuwa yanaokwa na akanywa maji, si ndio? Hebu sasa tuangalie, Mungu alijua ya kwamba lazima angemtengeneza Eliya kwa ajili ya kupaa aende mbinguni. Kwa hivyo ilibidi kwanza asiende na sumu ya nini? Asiende na sumu ya nyama. Aliweza kumtayarisha kwanza, akamtuma kwa yule mjane, alafu baadaye yeye akatuma kwa mikono ya malaika.
Akamtumia mikate akala, akamtengeneza kabisa, atengeneze matengenezo ya afya, ndio atakapoenda kule asipate kiu ya nyama ambayo alikuwa analetewa na nini? Na kunguru. Soma 19 aya yake ni ya 6 hapo, 5 na 6.
Hapa 19:6 inasema hivi, neno la Bwana linasema akatazama, kumbe
Wafalme wa Kwanza inasema aje? 5 inaanza 5. Naye akajinyosha.
naye akajinyosha akalala chini
Eliya akajinyorosha akalala chini ya mteremu.
mleveni.
Ehe.
Tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule.
Ati malaika akamguza Eliya akamwambia inuka ule. Ehe.
Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya,
Labda unasoma vibaya, labda unasoma vibaya. Akatazama na akapata nyama.
hapana,
Aliangalia akatazama akaona nini?
mkate umeokwa juu ya makaa, mkate,
Ati nyama. Akatazama kumbe pana mkate umeokwa juu ya nini?
makaa na gudulia
Na nini? Ati na gudulia la nini?
La maji.
maji kichwani pake,
La maji. Ati kichwani pake akala.
akanywa, akajinyoosha tena.
Kwa hivyo Eliya aliweza kutengenezwa na Mungu, aliweza kutayarishwa na Mungu. Na ndio unaona hata katika ulimwengu wa sasa, katika ulimwengu wa leo, Mungu anaweza akatengeneza mtu kabisa mlevi, amtayarishe kwa ajili ya kazi yake. Kwa hivyo ataweza kumfanya huyo mtu aache pombe, ataweza kumfanya huyo mtu aache miraa, ataweza kumfanya huyo mtu aache bangi yenye anavuta, na aweze kufanya matengenezo kabisa, aweze kumtayarisha kwa ajili ya kazi yake. Kwa hivyo Eliya alikuwa amekula nyama, lakini Mungu aliweza kumtayarisha kwa ajili ya kumpaliza aende mbinguni, si ndio? Sasa swali linakuja, si Mungu aliweza kuruhusu ulaji wa nyama? Si aliruhusu? Aliruhusu wakati gani? Kipindi gani kile? Baada ya gharika. Kwa ukumbuke, mwanzo haikuwa na nini? Kwanza hebu tukuje katika kile elimu yetu ya dunia, katika elimu ya dunia yenye tunapata shuleni, dental formula ya mwanadamu inakaaje? Kwanza tuanze na mdomo, sababu hapo ndo chanzo, hapo ndo pango kuu yenye inaingizwa kila uchafu, si ndio? Dental formula ya mwanadamu inakaaje? Wasomi na Brian, bado mko shule ama mjafikia hiyo? Dental formula ya mwanadamu inakaaje? Kwanza canines zinakuwa refu sana kama ya simba, si ndio? Yako inakuwa refu kama ya simba. Kwa hivyo canine zetu ni refu, yes, sawa, lakini si refu kama nini wenye wanakula nyama, wa kurarua nyama, si ndio? Haya, sasa tuende katika intestines, katika matumbo. Matumbo yetu yakoje? Kwanza colon, large intestine inakaaje? Urefu yake ni kiasi gani? Na small intestine ni fupi. Unajua Jackson, nataka ukuwe na uhakika na kitu, kwa sababu unajua ukisema si fupi ya yaani umesema ni fupi, si umesema ni fupi. Unajua intestine ya mwanadamu inaweza kuwa mita ngapi? Joshua, kama unajua, eh? Mita 2. Na Mama Brian, mimi tumesoma soma kidogo, unaweza dhani ya kwamba ni mita ngapi? Unajua mita 2 bado hiyo ni kama ya mnyama. Inaanza na kitu kama mita 5, 5 meters. Utumbo uki stretch hivi, matumbo hiyo acha hivyo yenye imejikoil hivi, ikiwa imestretchiwa inaweza enda mpaka mita 5.
Inasema the small intestine is approximately 6.5 meters.
Si unaona? Si unaona? Sasa hiyo mbili ni ya mnyama. Sasa ya simba ni hiyo 2 meters. Sasa ndio unaona akila nyama within 24 hours yeye bado anataka mawindo mengine, si ndio?
Ningeweka katika screen hapa tuweze, nitakuja tu niwaonyeshe wakati tutakuja kuangalia mwisho wa somo hili, niweze kuwaonyesha nyama inachukua 120 minutes kusiagwa ndani ya utumbo wa mwanadamu, lakini kwa mnyama inasiagwa haraka kwa sababu utumbo yao ni fupi kuliko yetu. Sasa yetu inazungushwa inazungushwa, hata zingine inaenda waste kwa sababu mwili haikudesainiwa isiage nyama, haikudesainiwa isiage nyama, ilikuwa tu ni tukule vegetables, tukule vitu ambavyo ni simple food, grains and vegetables. Lakini utakapoongeza kitu ambacho haikudesainiwa, tutakuwa tunafanya nini? Tutakuwa tunaharibu. Sasa nilikuwa nasema kwamba mwanadamu aliweza kuruhusiwa ale nyama, lakini akapewa nini? Condition. Nipatie kitabu cha Mwanzo, Genesis. Genesis 9. Genesis 9 Genesis 9 verse, unaweza anza 5.
Verse Inasema hivi.
Aha. Inasemaje hiyo?
Inasema, hakika damu yenu ya uhai wenu nitaitaka.
Aha. Anza hata ya pili vizuri, ili tuweze kuangalia nini kinazungumziwa.
Aya, kila mnyama wa katika nchi atakawaogopa nyinyi
Ati atawaogopa nini kila mnyama. Aha.
na kuwahofu,
Ndio.
na kila ndege wa angani
Na kila ndege wa angani
pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi na samaki wote wa baharini
Na samaki wote wa baharini
vimetiwa mikononi mwenu.
Ati vimetiwa mikononi mwenu. Ina maana wamepewa chakula sasa zaidi, yani ameongezewa zaidi ya chakula ambacho walikuwa wameumbiwa mwanzo. Sasa akaambia kwamba hivi vingine pia, kwa sababu sikuwa nimewapa, pia nimewapa muweze kuwala. Tuende.
Kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu,
Kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu,
kama nilivyowapa mboga za majani,
ati kama nilivyowapa mboga za majani,
kadhalika nawapeni hivi vyote.
Kadhalika na wapeni hivi vyote. Alafu sasa kuna watu ambao wanasema, si unaona, si Biblia inasema tumepewa kila kitu. Sasa wanararua nguruwe, sasa wanararua nyoka, sasa wanararua kila kitu. Simesema kwamba kila kiendacho chenye uhai wamekabidhiwa nani? Mwanadamu. Sasa watu wanararua mpaka nguruwe.
Endelea kusema.
Watu wanararua sasa vitu vyote. Kwanza ndio wanachinja ngamia kweli kweli. Kwanza anasema najua dunia nayo, najua shetani sio rika yetu. Kwanza anasema kwamba ngamia, supu ya ngamia ni dawa ya nini?
Ya mifupa.
Wale wa mgongo, wale ambao wanasikia mgongo inafanya nini? Inauma, anasema wakipewa supu ya nini?
Ngamia.
Sasa ndio unaona supu inagongeshwa kweli kweli. Unapata nyaronya kwa hapo anangojea supu ya ngamia igonge vizuri, si ndio? Mwekee ambao, si ndio? Sasa tunaambia kwamba vyote ambavyo vinaenda vyenye uhai tumetiwa mikononi mwenu. Sasa angalia, mwanadamu alipewa kwa muda fulani. Unajua mwanadamu siku zote anapenda ile kitu ambaye imekatazwa. Sijui hata kama mshaona katika street unaona mahali inaandikwa kwa ukuta, usikojoe hapa. Unakuta wanafanya nini? Wewe ukiangalia hapo chini hivi imeuiwa, ni kama imepigwa round up hapo, si ndio? Kumaanisha wanafanya nini? Kwa hivyo sijui kama ni mwanadamu anakuwa kichwa ngumu ama vipi, sababu unakuta tumeambia kwamba usile hii, yaani amepewa kwa muda fulani, akaambia kuleni nyama, lakini sasa na condition, si ndio? Ilikuwa na condition, tutaangalia condition yake hapo chini. Amepewa lakini haikuwa aendeleze, ilikuwa wakati sasa wanapewa wakule, ni kwa sababu gharika ilikuwa imeharibu kila mimea, si hakukuwa na chochote, hakukuwa na matunda, hakukuwa na mboga, zote zenye walikuwa wamebeba ndani ya safina ilikuwa imefanya nini? Inaisha, sababu hakukuwa na, ama kulikuwa na shamba. Nani ako na andiko kulikuwa na shamba ndani ya safina? Hakukuwa, si ndio? Kwa hivyo hawakuwa wanafanya kazi ya upanzi ndani ya safina. Sasa Wakati walitoka, Mungu akaona huyu mwanadamu ataweza kukufa kwa sababu ya nini? Njaa. Akampatia sasa, unaweza chinja kondoo, unaweza chinja ng'ombe, unaweza chinja mbuzi, unaweza chinja nini? Nguruwe? Hapana. Kwa hivyo akapewa hivyo, lakini akapewa na ilani, akapewa na condition. Soma, teremka hapo chini, nasema nini?
Endelea kusema, bali nyama pamoja na uhai,
Ehe, bali ati bali nyama pamoja na uhai, yaani nini?
yaani Yaani damu yake msile,
Yaani damu yake msifanye nini?
msile.
Kwa hivyo mwanadamu ameambiwa akule nyama, lakini asile pamoja na nini?
Damu yake,
Damu ambayo imebeba nini?
Uhai.
Si ndio? Kwa hivyo mwanadamu akapewa kazi ya kukula nyama, lakini asile pamoja na nini? Hebu nipatie Walawi 3:17. Pia kuna kitu kingine waliweza kukatazwa hapo. Sasa mwanadamu akapewa ale nyama, lakini afanye nini? Asile pamoja na uhai na kitu ambacho tunaambiwa katika Walawi 3:17. Inasema nini?
Inasema hivi, tena hili litakuwa amri ya daima,
Ehe. Tena hii itakuwa ni amri ya daima. Ukisikia amri ya daima, ni amri ya kugeuka ama ni amri yenye iko mpaka mwisho?
Yenye iko mpaka mwisho.
Mpaka mwisho. Soma.
Katika vizazi vyenu vyote,
Katika vizazi vyenu vyote,
ndani ya nyumba zenu zote, ya kwamba hamtakula mafuta wala damu kabisa,
soma, ati hamtakula mafuta wala nini?
Damu kabisa.
Yaani hatutakula mafuta wala damu. Alafu wewe unapata katika mapushari, katika puchari nyingi, puchari, eh? Hebu nataka kila mmoja aende katika puchari. Katika puchari unaona nyama imehangiwa hapo, si ndio? Walawi 3:17.
17.
Inamaanisha hivi, yaani kila mtu aende katika mazingira ya bushari. Halo, halo, kila mtu ajipelekeshe wapi?
Halo.
Katika Katika bushari.
Buchari.
Sasa unafika pale unapata mtu anauza nyama, na ushaona venye hao watu wanakuwa wakatili kweli kweli. Ushaona hivyo? Watu wa kukata nyama, ushaona venye wanakuwa wakatili sana? Ama mjaona venye wanararua kweli kweli hiyo nyama, yaani hawana hata huruma. Sasa unafika pale unamwambia he, yaani unaona nyama ni white, unaona imenona, si ndio? Unamwambia usinikatie mifupa, kata kabisa sehemu ambayo imenona, nikatie mahali iko na mafuta, si ndio? Unajua hiyo mafuta yenye unapeleka kwako, unaenda unapikiwa, unakula, unasema ni tamu. Kwanza unasema ni tamu. Unajua nyama bila, wale ambao tumekula nyama, tumekuwa tukikula nyama. Unajua sitaki hata nikuja katika sehemu hiyo, sababu sisi wote najua tumekula nyama. Hata wengine wanaendelea kukula nyama, lakini tunasema kama yule mzee wetu kwa afya, wewe kula tu, fanyaje? Kula tu, lakini ujue wakati utalala pale ndio utajua hujui, utajua hujui, utajua hujui. Sasa hiyo mafuta yenye unaweka kwa mwili ujue haiwezi kasiagika. Unajua watu wana shida ni kwa nini Mungu aliweza kukata. Alijua wakati utakula ushibe, unone, mishipa nayo itakuwa imefanya nini? Itakuwa imefungwa na hiyo mafuta, kwa sababu unajua mafuta yenye iko ndani ya utumbo haiwezi ikasiagika, kwa hivyo inatumwa. Si tuliangalia hata natumai kwamba nani anamkumbuka Makau? Amkumbuki Makau? Mnamkumbuka, si ndio? Makau alisema kwamba ile mafuta yenye unaona umekula, yaani unakula leo, unakula kesho, unakula kesho kutwa, unakula wiki mzima 24/7, kila siku, yaani kwa diet yako ukosi nyama. Kwanza si nyama hivi hivi, nyama yenye imenona. Sasa hiyo mafuta sababu haisiagwi, unajua haisiagwi. Sasa huwa inatumwa kwa sehemu sehemu, si ndio? Akasema kwamba inatumwa zingine kwa mwanadamu, anaambiwa sasa, kwa mwanaume ndio anawekewa hapo mbele abebe evidence. Kwanza anasemaga siku hizi evidence. Naona siku hizi evidence inakuwa, unaona Sasa lakini kwa mwanamke unaona inapelekwa wapi? Inapelekwa huku, alafu zingine zinapelekwa sehemu ambayo mnajua, si ndio? Unadhani unaona mtu amenona, amekuwa ni kama yani, unaona kwanza uangalie kwanza hii mafuta ni vitu mbaya sana kweli, kwa sababu unaona mtu badala ya kuwa na shape nzuri tu vile Mungu aliweza kumuumba. Sasa unapata mwanaume amekaa kama unaona amekaa sijui hivi, unaona sasa trouser sasa hata badala afungie huko, sababu najua huku uwanga imefanya nini. Alafu unakuta wanawake kwa sababu amenona ako na magorofa, si ushaona vitu kama hizo? Si wanakuwa ni kama ako na magorofa hivi. Unaona badala afungie skirt kwa waist anafungia kwa kitovu. Unaona hiyo ni taabu. Sasa hiyo ni kukula vibaya. Hiyo ya maana ya kwamba hiyo ni evidence kwamba you are eating badly. Sasa tukaambiwa kwamba tusile nyama pamoja na damu na nini na mafuta yake. Sasa niulize, nyama unapoangalia katika kushari pale ikiwa nyekundu, nini naita hiyo kala ya nyekundu? Ni nini? Si ni damu? Sasa mwanadamu akapewa namna ya kuipika nini? Ya kuipika nyama. Ya kufanya nini? Ya kuipika nyama. Nipatie katika kitabu cha Ezekieli. Ezekieli 26 anza aya ya kwanza tuteremke polepole. Inasema nini? Mwenye amepata Ezekieli, ehe.
26 aya ya kwanza.
Ndio.
Ikawa katika mwaka wa 11, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana likanijia kusema,
Ehe. Ehe. Ezekieli alipewa akaambiwa kitu jambo fulani hapo, na hilo jambo ni jambo ambalo linanihusu mimi na wewe. Aliambiwa nini?
mwanadamu, kwa sababu Tiro amesema juu ya Yerusalemu, ha, yeye amevunjika aliyekuwa lango la kabila za watu wamemgeukia, nitajazwa kwa kuwa sasa ameharibika.
Ehe. Ehe. Teremka. Ehe.
Basi Bwana Mungu asema hivi,
Basi Bwana Mungu anasema aje?
tazama mimi ni juu yako, ee Tiro, nami nitaleta mataifa mengi kupingana nawe, kama bahari iinuavyo mawimbi yake.
Ehe. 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 Unasoma gani?
Ezekiel 26
26 1.
24. Unasoma vibaya.
24:1.
24:1. Nashindwa mbona ile kitu ambayo mimi naitaka.
Inasema hivi, inasema tena katika mwaka wa kenda, mwezi wa 10, siku ya 10 na ya mwezi, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, liandike jina la siku hii,
Ehe. Ehe. Soma. Ehe. Ehe. Kusemaje? Akamwambia iandike jina la siku hii.
naam, la siku hii hii, mfalme wa Babeli ameukaribia Yerusalemu siku hiyo hiyo, ukawatungie mithali nyumba ya kuasi, ukawaambie,
Ehe. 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 Ukawatungie mithali nyumba ya kuasi. Ehe. Ukawaambiaje?
Bwana Mungu asema hivi,
Bwana Mungu asema hivi.
tereka sufuria litereke,
Ehe. Nataka tutengeneze vizuri. Akifanya nini?
tereka sufuria litereke, ukatie maji ndani yake,
Teleka sufuria. Ehe. Ati ukatie maji ndani yake.
vikusanye vipande vyake ndani yake.
Kwanza hiyo kwanza ni namna ya kutengeneza nini? Nyama. Akasema itengeneze vipande. Kwa hivyo hata nyama ambayo mwanadamu aliambiwa akule, ilikuwa aliambiwa akule kila kitu, ararue mpaka ngozi, si ndio?
La la hasha.
Na sasa ushaona watu wanakula nyama wakati wanachinja, wanakula nyama kwanza, huwa wanakata hapa, wanakata miguu, si ndio? Miguu nne, halafu na kichwa wanaweka kwa ngozi yenye imechinjiwa, si ndio? Wanaifunika hapo, wanakula nyama, wanamaliza, wanaanzia nini? Wanaanzia kichwa, wanaenda kwa miguu, mwisho wanamalizia ngozi. Unaona vile mwanadamu ni katili kweli? Yaani mwanadamu ni very greedy.
Na wanasema hiyo ni dawa ya
Na si ndio nakwambia wanachemsha hiyo supu hiyo hiyo, anasema ni dawa ya mfupa. Sasa hebu sikiliza, tunaambiwa kwa kuna vipande ambavyo unastahili kukula. Halo?
Halo.
Tunaambiwa kwamba katika nyama yenye mwanadamu alipewa, alikuwa amepewa sehemu sehemu, si nyama yote as a whole.
Si ndio? Hebu tuende Mwangi.
Inaendelea kusema, vikusanye vipande vyake ndani yake,
Inaendelea kusemaje? Vikusanye vipande vyake ndani yake, naam, naam,
naam, naam, kila kipande chema.
Kila kipande chema. Kwa hivyo sikiliza hapa, halo, hadi Sabat.
Leo Happy
Kwa hivyo kuna kipande ambacho si
chema,
kuna kipande ambacho si Aliambia akusanye sehemu ambayo ni njema.
chema.
Kwa mfano, kabla sijakuja hata hapo, ni wakati ulikuwa nakula nyama, wacha nikuje na Robert, sababu yeye ndiye alikuwa ananisimulia hii hadithi mara nyingi nyingi. Ulipokuwa ukikula nyama, ulikuwa unapenda sehemu gani nyama sana?
Nyama ilikuwa na parts.
Ehe.
Kuna mguu na inakuja kwa mbavu pia, inaitwa chaps.
Sehemu na unakumbuka nimewaambia katika mwili ile mafuta isiagiki inatumwa hapa huku katika mapacha, si ndio? Sasa hapo ndio mwanadamu anape haya. Na pia hebu angalia, si kuna mwingine anapenda matumbo, si kuna mwingine anapenda matumbo, si kuna mwingine anapenda maini, si kuna mwingine anapenda liver, si ndio? Si watu wanapenda vipande vipande. Kama kwa mfano kwetu kuku akichinjwa kwetu kwanza virigisi, kuku akichinjwa virigisi kwanza ni ya baba, hiyo hata hakuna nini, hiyo hakuna hata mjadala ama nini, firigisi na miguu, unaona hiyo ni yake. Hizi zingine ndio migao yao huko, lakini yeye ni hiyo. Hata afadhali aende aweke akule kesho na asimalize siku hiyo. Yaani kila mtu anapenda nini? Sasa sikiliza, mwanadamu anaambia vikusanye vipande vipande, twende.
Inasema hivi, kila kipande chema,
Ehe, kila kipande chema,
paja na mbega,
akipacha na nini?
Paja na mbega, Mbega,
Pacha na nini? Matumbo,
la hasha,
maini,
la hasha,
liver, maini, hii ni liver, vigo.
la hasha, La hasha, Paja na bega,
Ameambiwa aje? Akipaja na nini?
Bega,
Alafu nifanye nini?
Likajaze mifupa iliyochaguliwa,
Akaambia lijaze mifupa iliyochaguliwa, iliyofanya nini? Iliyochaguliwa. Ehe.
Uwatwae wateule wa kundi la kondoo.
Nataka uruke hapo 10 tuteremke.
10 inasema hivi, tia kuni nyingi,
Ehe. Sasa umeteleka, umeweka sasa sufuria, umeweka nyama yako ndani ya nini? Na ukumbuke ya kwamba nyama imesemwa hapo ni nyama kavu, haina mfupa, haina nini, haina damu, haina mafuta, haina damu, haina nini. Sasa ninashangaa, unajua kuna ile kitu yenye mtu anapewa akiwa amenyimwa at the same time. Ushaona kitu kama hiyo? Yaani unapewa na unanyimwa. Kwa sababu gani niseme hivyo? Kwa sababu unaambiwa usile nyama na damu yake, na tumepata ya kwamba kile kinachoipa nyama ikuwe nyekundu ni nini? Kwa hivyo ilikuwa ukamue hiyo nyama mpaka ikuwe white na si white ya mafuta, utoe kila kipande cha mafuta, isipatikane mafuta hata kidogo. Lakini nyinyi mnakaranga nyama na mafuta yake. Ajabu sana, si ndio? Sasa hiyo ni kukatazwa ama ni kupewa? Kwa sababu mnaambiwa usile nyama na mafuta yake, yaani mafuta na damu, alafu umepewa. Sasa kibarua ilikuwa ni utoe nyama, useparate mafuta, useparate mpaka na damu, mpaka hiyo nyama isionekane iko na nini, iko na damu, iko na hiyo kala nyekundu. Tuende katika hiyo kuni, tia kuni nyingi.
Uchochee moto,
Sikiliza kwanza, wakati wa upishi wa nyama, nataka tuangalie leo wale ambao mmekuwa mkipika nyama, tujue kama kweli umekuwa ukipika nyama design hii ama umekuwa ukipika mgonjwa. Nimewaambia kwamba tumekuwa tukipika ugonjwa wa miaka 20, 30 baadaye. Tia kuni nyingi,
uchochee moto,
uchochee kwanza, usikiliza, uchochee. Ukitia kuni nyingi, kwani moto itawaka aje? Uchochee moto,
itokose nyama sana,
ati itokose nini?
Nyama sana, fanyiza mchuzi mzito, Mifupa ikateketee.
Fanyiza, ehe, Mifupa ikateketee. Unajua inastahili ifanyike nini? Yaani nyama unastahili kuitokoza kama vile unapika ya githeri, hata githeri nadhani hata ni afadhali. Yaani uichochee mpaka utakaposhika mfupa hivi, nyama inamwagika yenyewe. Na sio tu kwamba imeiva, haijaiva. Unajua mpaka hata hapo haijaiva. Yaani mafuta, wacha nisema mafuta hapo. Yaani tusha separate mafuta na damu. Sasa mfupa iweze kutoka katika nyama, yaani lakini unakuta watu wanafanya nini? Wanairarua, si ndio? Hiyo nyama imeiva.
La.
Yaani unairarua hivi. Unaona mtu ameng'ang'ana, hata wengine wanaweka kwa maplastiki, kwa nini? Kwa mahoteli ati ni ya dogi, na kumbe anaenda kumalizia final nyumbani. Unajua watu wanaogopa kutafuna tafuna huko, lakini wanaenda kumalizia wapi? Wanajua nyama imebaki kwa mfupa. Sasa tunaambia kwamba nyama iteketee, mifupa iteketee. Kwa hivyo ukishika mfupa hivi nyama inamwagika yenyewe, na sio tu kwamba imeiva. Twende tuangalie kama imeiva bado, twende.
Inaendelea kusema, kisha litie juu ya makaa yake.
Hakikisha litie juu ya nini?
Ya makaa yake.
Sasa ukishaiteketeza, mifupa iachane na nyama, mifupa hiyo nini? Ya makaa. Na sasa uweke juu yake, ujue umetengeneza makaa yako inawaka moto hivi. Sasa mwagika
Juu makaa yake
tupu,
lipate moto.
Ati nini?
Lipate moto.
Lipate moto.
Shaba yake iteketee.
Ati na shaba yake ifanye nini?
Iteketee. Uchafu wake uyeyushwe.
Kwanza nyama iko na uchafu. Unasikiliza? Uchafu yake ifanye nini?
Uyeyushwe.
Iyeyushe,
Na kutu yake iteketee.
Na kutu yake. Kwanza unajua kutu ni nini? Hiyo acid. Unajua kutu? Acid. Hiyo ni unasikia watu wanasema niko na gout, sijui niko na nini, unasikia joints zina nini. Unaona? Tuliongelea hiyo maneno juzi. Sasa hiyo inaletwa na ulaji wa nyama. Ile unaona mtu anaharibika ma joints, siku hizi hata yani watu wanazeeka kabla ya kuzeeka. Unaona? Yaani unazeeka kabla ya kuzeeka kwa sababu ya ulaji. Yaani umetia sumu nyingi ndani ya mwili. Sasa hiyo kutu, hiyo asidi nyingi ndio zimejaa kwa mwili. Unajua ikiingia kwa joints, especially kwa joints. Wacha niwafundishe kitu hapo. Katika joints ya miguu na mikono, joints yoyote ndani ya mwili, kwanza niseme ya magoti na ya miguu na ya kule kwa wayo, inakuwa na fluid inaitwaje? Kwa wale ambao tulisoma ama kwa wale ambao bado tunakumbuka, Joshua, unajua inakuwa na fluid inaitwaje hapa kwa magoti? Wasomi amko huku. Magoti, kila magoti ya mnyama na mwanadamu inakuwa na fluid inaitwa synovial fluid. Sasa si ukiumwa ujue kuna sehemu ambayo haiendi vizuri. Sasa magoti ikiuma, ina maana kuna jambo ambalo si vizuri wapi? Kwa magoti ama katika joints ama katika mgongo, si ndio? Sasa hiyo acid inayotoka kwa nyama ndio uweze kupata gout, ili magoti yako iweze kulegea, inaenda inapiga hiyo synovial fluid inakuwa dry. Sasa ndio inaanza kuuma na nini? Inaanza kuuma na magoti. Inaletwa na nini? Inaletwa na nini? Hii cha kwanza inaletwa na nini? Inaletwa na nyama, inaletwa na pombe, inaletwa na nini? Sasa tulikuwa tunaangalia nyama ya kuitokoza, tuende.
Inaendelea kusema,
Kwa hivyo kama unaendelea kukula, ufanye nini? Kula tu, si ndio? Kama unaendelea kukula ufanye nini? Uku? Uku? Na hapo najua mnaangalia chini.
Haya, tuende. Nasemaje?
Lipate moto na shaba yake iteketee, uchafu wake uyeyushwe na kutu yake iteketee.
Ehe, tuende 12.
Amejidhoofisha kwa taabu,
Kwanza anasema amejidhoofisha kwa taabu. Yule mtu ambaye anapika nyama amejifanya nini?
Amejidhoofisha
Sema amejidhoofisha kwa taabu.
Amejidhoofisha kwa taabu, lakini kutu yake nyingi haikumtoka.
Kwa sababu gani? Unasikiliza, hata upike hivyo namna hiyo ikae kama sponge, kutu haitoki, kutu yake haiwezi katoka yote. Twende.
Kutu yake haitoki kwa moto, Kwa moto.
Hata haitoki kwa nini? Yaani nataka kupikwa na nini? Alafu sasa wewe tumeambiwa tuichochee moto, wewe unapika na gas, siku hizi unapika na coil, sijui unapika na nini, na unasema imeiva, imeiva, haijaiva, haiwezi kwa moto. Tuende.
Saba. Katika uchafu wako na uasherati, kwa maana nimekusafisha.
Katika uchafu wako mna nini?
Uasherati.
Twende.
Kwa maana nimekusafisha, ila wewe hukusafika.
Twende.
Hutasafishwa tena uchafu wako.
Nadhani kwamba utaenda ujisomee sasa hapo hapo pengine. Nilikuwa nataka niwaonyesha kwamba upishi wa nyama na moto, kwa moto haiwezi ikafanya nini? Ikaiva, hiyo kutu haiwezi toka hata upike aje. Kwa hivyo tunaambia tupike ama tuache. Ndio maana nimewaambia kwamba kuna ile kitu ambayo unapewa lakini unanyimwa at the same time. Yaani pika lakini unapewa na condition, kwa sababu ukila visivyo ujua kwamba utakutana na hukumu, kwa vile ambavyo imesemekana kuna amri ya milele, usile nyama pamoja na damu na nini na mafuta yake, alafu watu wanakula. Ni dhambi. Unajua kuna dhambi ambayo watu wanaona kama ni dhambi ndogo. Kunakuwa na dhambi ndogo.
La hasha.
Unajua kanisa la Katoliki peke yake ndio wanasema kunakuwa na dhambi ndogo. Kunakuwa na dhambi ndogo na dhambi kubwa. Dhambi ni nini? Dhambi ni dhambi. Dhambi ni dhambi. Sasa ukiangalia, tuliangalia siku ile nikaambia kwamba mahali nyama inachomwa, nini inafuata hapo? Alafu nini inafuata?
Umbwa.
Unaona? Sasa nataka uangalie, shetani amekuwa akitumia mbinu hiyo hiyo kuanzia mwanzo. Kwanza unaenda unakula, kwanza unatoka hapo unashiba, kwanza unalewa, alafu unafanya nini? Uasherati. Unaona jinsi ambavyo shetani anaingiza watu kupitia kwa chakula, na ndio maana tunaambiwa ichunguze kile ambacho unatia ndani ya nini, ndani ya nini. Hebu nipatie kitabu cha Isaia, nataka tuangalie jinsi ambavyo shetani amekuwa akitumia mbinu hiyo katika kuangamiza watu katika 22:12 Isaia.
Inasema hivi.
Aha. Alafu mwingine afungue inaitwa nini? Numbers. Inaitwa Hesabu 25:1. Soma hiyo kwanza yenye umepata hiyo Isaia 22:12. Nasema nini?
Inasema hivi.
Aha. Usikilize karamu ya watu wa siku hizi. Karamu ya watu siku hizi, na unasikia kwanza, napenda kutumia sana Robert sababu ndio huwa ananisimulia mambo kama hayo. Aliniambia juzi aliacha kwenda sherehe. Aliacha kwenda sherehe za familia kwa sababu najua utakapokwenda huko, utakapofanya nini? Kwenda huko, wakati wako pale chenye kinapakuliwa na kuambia mwana matengenezo, utaishi njaa, utaishi njaa. Kwa sababu gani? Mwana matengenezo anaangalia ati, lazima achungulie pale kitchen, ati umetumia mafuta gani? Anaenda kuuliza kwanza wapishi, umetumia mafuta gani? Top fry. Haya, hapana, hapo sikuli. Kwanza kila chakula sasa hapo imeharibiwa na nini? Mafuta. Sasa upate amepika na canola ama sunflower, unasema na sasa iko na nyama, iko na nyama imemix, nimemix. Ai, hapana tena hapo, hapana. Sasa unaona haya, alafu wanakuja na chai. Unaona mwana matengenezo anapewa kikombe, anasema aje? Ai, hapana. Na saa hiyo kuna baridi mbaya sana, kumenyesha, uko kwa sherehe ya nyumbani, watu watasema aje? Siku hizi yule jamaa amekuru, siku hizi amekaa town mpaka amejifanya ati siku hizi hakuli vitu zetu. Ni kweli, ni kujifanya kweli, watu wa Mungu.
Si kujifanya, ni ile unatunza nini? Afya yako, kwa sababu tumeambiwa kifo iko wapi? Imo sufuriani. Kifo iko wapi? Alafu wewe ukufe kama mwana matengenezo, Mungu aeke sticker hapo, died of eating meat. Alikula akila nini? Nyama. Alikula nyama akagonjeka kansa, tukamzika. Mwana matengenezo. Halo. Sasa sikiliza, makaramu nyingi haikosi diet ya nyama. Nani anasema hapo ni uongo?
Kweli.
Hebu soma andiko hiyo.
Inasema
Tunapoenda kumalizia. Soma.
Isaya 22.
22:12.
Siku hiyo Bwana, Bwana wa majeshi, akawaita watu walio na kuomboleza
Bwana wa majeshi wajana kuomboleza
na kung'oa nywele zao na kuvaa nguo zao Nguo za magunia, na kumbe
na kuvaa nini? Na kumbe
furaha na kuchekelea
ati furaha na kuchekelea
na kuchinja ng'ombe ng'ombe
na kuchinja furaha na kuchekelea siku ya Krismasi. Watoto halo, wakati wa Krismasi furaha na kuchinja
ng'ombe
kuchinja nguo nzuri, kuvaa fashion, si ndio? Watoto halo, si ndio? Furaha ya kuchinja nini? Ishindwe kabisa, si ndio? Tunaambia kwamba mwanadamu ambaye anaangalia uhai wa nini? Mnyama wake. Chinja ng'ombe ni sawasawa na anayeua mtu. Mnashangaa. Sasa kuna furaha, hebu sikiliza hiyo furaha, tuende.
Na kuchinja kondoo na kula nyama
Ati nakula nyama,
na kunywa mvinyo
ati na kukunywa, unakula nyama na unakunywa
mvinyo mvinyo, tule
Tule tunywe,
kwa maana kesho
watu wanasema nikule saa hii, mimi tutapewa mpya tutakapokuwa. Wewe unangoja mwili mpya na utunzi hii. Kwanza tunza hii ndio upewe. Sitaki nidanganye. Unaona hii mpya hawapewi wale ambao wanaharibu waharibu wanaoharibu hekalu lake, si ndio? Kwa hivyo yule ambaye hatu hekalu ambayo hekalu hiyo ni sisi, alafu natarajia tu upewe nyingine mpya, upewe nyingine mpya kama hii uweze kwa kuipea kile ambacho kinastahili. Hiyo yenye utapewa mpya, nani atajua kwamba utaitunza? Hauwezi ukaitunza, hauwezi ukafanyaje? Hauwezi ukaitunza. Tunaona baada ya nyama mvinyo, baada ya mvinyo, na sitaki niongee kwa mdomo wangu. Soma Hesabu 21 25:1. Sikiliza hapo 25:1 Hesabu, tunaambia kwamba baada ya kuchinja ng'ombe, kondoo, kukula nyama, kunywa mvinyo, kuna kile ambacho kitafuata.
Inasema hivi:
Mwanadamu amekuwa akishawishiwa na Ibilisi kuanzia mwanzo, na hiyo ndio strategy ya shetani. That is why unaona inasemekana kwamba Yesu alipokuwa akiulizwa na wanafunzi, ni nini dalili ya kuja kwako? Aliwaambia dalili zote, akaambia kwamba Mwana wa Mungu atakaporudi watu watakuwa wakila na kufanya nini?
Na kunywa.
Watakuwa wakila na kufanya nini? Watakuwa wanakula na kukunywa, wanakula na kunywa, wanakula na kukunywa, wanaoa wakiolewa, si ndio? Baada ya kukula na kushiba na kufanya nini? Ni kuoa na kufanya nini? Vitu hivyo ndio inatumika shetani mara mingi mingi katika kupumbaza watu wa Mungu. Soma 21 25:1 Hesabu.
Inasema hivi: Basi Israeli akakaa Shitimu,
Inasemaje? Basi Israeli akakaa Shitimu,
kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu,
ati wakaanza kufanya nini?
Kuzini,
Hebu soma kwa nguvu, ati wakaanza kufanya nini?
Kuzini
Walianza kuzini kivipi? Soma hapo chini vizuri, teremka.
pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu
Hiyo ndio sababu, sikiliza, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani. Sadaka ya nini?
Sadaka walizowachinjia
Ati walizowachinjia nini?
Miungu ya miungu yao.
Walikuwa wanachinja ng'ombe, wanachinja mafahali na wanafanya nini? Susome bwana.
Miungu yao.
Ehe.
Watu wakala chakula wakaisujudia hiyo miungu yao.
Sikiliza, baada ya kuchinja watu wakala chakula wakafanya nini?
Wakaisujudia hiyo miungu yao.
Baada ya kukula chakula cha wale ambao ni wageni kule, yaani wa Moabu, wale ambao walikuwa wanaabudu sanamu, miungu mingine. Sasa hao kwa sababu ni wageni, wakakaribishwa, wakala chakula na wakafanya nini? Kusujudia miungu ya wapi? Ya Wamoabu. Ehe, twende.
Watu wakala chakula wakaisujudu hiyo miungu yao.
Watu wakala chakula, Twende.
Ikawa Israeli kujiunganisha na Baal Peori,
Baal Peori,
hasira za Bwana zikawa juu ya Israeli.
Hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Kwa sababu gani? Ya kwanza wamejiungamanisha na wageni, wamejiunganisha kwanza nao wengine wenye hawaamini, wale wa miungu. Namba 2 wamezini na wao. Namba 3 wakala chakula chao. Namba 4 wakafanya nini? Wakaisujudia miungu yao. Mungu akawaka hasira. Sasa unataka kuniambia wale watu wa Israeli sasa hao wenye wamepatikana katika kikundi hicho ni tofauti na sisi? Ni watu tofauti na sisi? Ni bado. Kwa hivyo sisi pia kuinamia miungu mingine kwa sababu ya kukula ovyo ovyo. Yaani tumeambia kwamba chakula chenye haujakipimia utakapotia ndani ya tumbo yako kitakuharibu mpaka nini? Akili. Licha ya kwamba itaharibu mwili, itaharibu kiakili na kiroho. Kwa sababu gani? Baada ya kuharibu mwili, unaharibu akili, unaharibu mpaka kiroho. Unaweza sujudia kila kitu, everything. Ushaona watu hata wanakula wanashiba, wanaanza kusema sisi ndio tuko Mungu nasema yuko hayushi. Mungu kwanza hapendi wale ambao wananona ovyo, kwa sababu ni ukweli, wale ambao wananona nona ovyo ovyo, njia ya kwamba kwanza mimi ninaona ukinona nona ovyo ovyo, ujue kwamba kwanza umeingia katika kikundi kile cha kumuudhi Mungu, si ndio? Ndio unaona tunaambiwa katika 25:1 Methali, utaka chakulani kwa mfalme wako ama katika karamu, chakula kikiandaliwa mezani, kwanza uchitie kisu kwa koo. Kwa nini tunaambiwa tutie kisu kwa koo? Nadhani Mungu kwa nini alisema tutie kisu kwa koo? Tusiwe tunakula kila kitu. Kwanza ni kizuri, kitaniharibu mwili, kitaniharibu akili, kitaniharibu kiroho. Ikiwa kitakuharibu, achana nayo. Fanya nini? Achana nayo. Nimesema kabisa na nitatoa andiko hiyo. Mungu anachukia watu wanono, anaharibu kabisa. Hiyo ni kuharibu kazi yake. Kwa sababu gani? Ushaona hata watu wanono, nataka tuende tu hii kitu iko logic, ili wakati utaendelea kunenepa na kunona ujipange. Ufanye nini? Wakati wa hatari, watu gani kwanza ndio huo wana nini? Wanaona abu.
Watu
Watu gani? Watoto halo, ukule unaona, si ndio? Ushaona venye watu wanono kwanza wanakuwa na shida. Kwanza kila kitu, ikitokea homa lazima kwanza akue, ikitokea sijui ugonjwa gani lazima akue, ikikuwa tena ni hatari lazima akue. Unaona, wanapatikana kwa sababu hii miili yenye ni mzito mzito hata haiwezi fanya kazi ya Mungu. Nafikiri kama ningekuwa tulikuwa na mama Brayo na hata wewe ulikuwa na Maeta tukiwa pale tulikuwa pale kwa mazishi, nakumbuka nikawaonyesha kulikuwa na yule pastor wa CFF, si ndio? Mnakumbuka alikuwa anatoshana aje? Sijui kama ni ugonjwa, sijui kama ni kunona. Sasa unajua mimi hata nisimdescribe, najua kwamba wale ambao tulikuwa tuliona, tulijionea. Sasa hebu niambie, Mimi niwe nikitembea hapa minyama tu inatingika kwa mwili. Hata mimi naweza kusimama hapa for 30 minutes. Nitaweza? Nitaweza? Nitaweza kufanya kazi ya Mungu? Mimi kwanza sijiwezi, mimi nitawezaje kazi ya Mungu? Soma katika kitabu cha Zaburi, andika Zaburi. Zaburi 78, anza 22. 78. Sikiliza, ikiwa unakula unone, ati uonekane uko na afya. Kwanza unajua ukija katika katika my village 78 verses 22, number 22 inasema hivi, yani sikiliza, mko pamoja na mimi?
Zaburi
Unajua kwetu kwa village huko Kuresoi, si unajua huko village, si unajua story ya village? Halo, mnanisikiliza? Mtu anapokuja ati labda mtoto wa fulani amekuja kupozwa na watu ambao unaona wako well off, wale ambao wanasema wako, kwanza uone ati fulani ameolewa na wanasema na tajiri, kwanza naweka tajiri in quotes. Ati mtu anakuja kwa fulani ati, oh, ati fulani ameolewa na huyu na wamekuja kufanya nini? Wamekuja kulipa mahari. Waone mwenye amekuja kulipa mahari ako tumbo kubwa, wanaona he, mtoto wetu ameolewa na tajiri, kumbe hawajui ameolewa na mgo, kumbe hawajui ameolewa na nani. Wao wanaona ameolewa na tajiri, hawajui ameolewa. Wanafurahia kwa sababu ameolewa na nani?
Tajiri.
Kumbe wanafurahia kwa sababu ameolewa na nani? Kidogo kidogo harusi inafanyika, baada ya muda fulani unasikia mazi. Kwani mnaogopa hiyo? Kwani
Muda fulani India.
Muda fulani labda hiyo, baada ya India, si ndio? Tulisoma pale katika 46:11 Yeremia inasema unatumia dawa bure upati kufanya nini? Upati kupona. Unapokuwa na kansa unatumia dawa nyingi bure tu upati kupona. Arthritis unatumia dawa nyingi tu upati kupona. Liver cirrhosis unatumia dawa nyingi bure tu upati kupona. Pressure, high blood pressure, hizo vitu zote, takataka zote zenye zile my lifestyle diseases, yani my lifestyle, hizo lifestyle diseases zote sisi kumbe tunajipikia wenyewe, na ujue hakuna dawa, hakuna nini, hakuna nini. Kwa hivyo unatumia dawa nyingi bure tu, kwa sababu hebu imagine hizi dawa zenye zinapeanwa hosi, hizi dawa zinapeanagwa hosi ya high blood pressure, tuseme hata high blood pressure kwa mfano, acha nitumie high blood pressure. Ni nani ashaiona dawa ama mgonjwa wa high blood pressure? Hata huenda katika familia, marafiki na ndugu zetu, si ndio? High blood pressure, si tunakuwa nao. Sasa hizo madawa huwa wanameza kila siku regularly, na saa yenye wanameza, kama ni saa 10 ni saa 10 kesho, kesho kutwa saa 10, hivyo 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 kuendelea. Asipomeza unaona anawaka kweli kweli, si ndio? Si atasuria ataanza kupumua kama nguruwe, si ndio? Sasa hiyo dawa ina maana inamponyesha ama inamharibu zaidi? Si inamharibu zaidi. Kwa hivyo hizo dawa si za kuponyesha. Kwanza kuna dawa zinaitwa amitriptyline, na unaona pressure inategemea kwanza. Unajua mimi nikipata pressure ni pressure yangu hiyo. Kwa hivyo wataenda wanipime mwili yangu, waniangalie, waone dawa yenye kwanza wanajaribu, wanakupea amitriptyline, wanakupea sijui gani, kuna yenye inaitwa amitriptyline kadogo kadogo, wanakugeuzia mpaka waone hii ndio inaenda vizuri na Amos, hii ndio yako hii. Kwa hivyo itakuwa kujia hii dawa, ikiisha kujia, ikiisha kujia, ikiisha kujia mpaka kaburi. Si kama unaona hivyo? Najua hivyo haiponi. That is why unaona wale ambao wanakuwa na ugonjwa wa kisukari pale nilipokuwa, hata tumepitia mengi mengi tu tukiwa wadogo. Tunaona nilikuwa na anko yangu alikuwa na hiyo. Sasa wakati wana yani wakati anakunywa hiyo dawa, anakunywa aki.
Akiendesha ugonjwa wake, usinipeleke haraka haraka. Unaona, anameza akiambia ni mimi tu na wewe mpaka mwisho, usinipeleke haraka haraka, ukubali bado niishi. Unaona, yaani usinipeleke haraka haraka haraka. Nimekupatia andiko gani, msomaji?
78.
78:22. Sikiliza watu wanono, kuweni tayari, soma usikilize.
Zaburi.
Ehe,
Kwa kuwa hamkumwamini Mungu, wala haukutumaini wokovu wake,
ehe, ehe, soma vizuri Mwangi bwana, kama mwenye anasoma Biblia.
Wala hawakutumaini wokovu wake, lakini aliyeamuru mawingu juu,
Ehe, lakini aliamuru ehe,
mawingu juu, akaifungua milango ya mbinguni,
akaifungua milango ya mbinguni,
akawanyeshea mana ili wale,
akawanyeshea mana kwanza. Unajua watu hawapendi mana, hawapendi nini?
Mana.
That is why unaona watu wanasema sipendi ugali sana, nyama nikule ugali nikule kila siku, ai, ugali na cabbage na madharu, hapana, sio mimi, si ndio?
Na.
Sasa watu walianza mapema, hujaanza wewe. Watu walianza mapema sana. Tuende.
Akawapa nafaka ya mbinguni,
Akawapa nafaka ya mbinguni,
mwanadamu akala chakula cha mashujaa,
mwanadamu akala chakula cha mashujaa,
aliwapelekea chakula cha kuwashibisha,
akawapelekea chakula cha kuwashibisha,
aliuelekeza upepo wa mashariki mbinguni,
aliuelekeza upepo wa mashariki mbinguni.
Akaiongoza kusi kwa uweza wake, Akawanyeshea nyama kama mavumbi,
Twende. Akawanyeshea nyama. Si wanataka nyama? Si wanataka kunona?
Na. Na.
Si mnataka kukua wakubwa? Si mnataka kuwa na tumbo kubwa? Si mnataka kuonekana matajiri? Awanyeshe nyama kama mavumbi,
Na ndege wenye mabawa
na ndege wenye mabawa, akawanyeshea nyingi tele kama mchanga wa bahari.
kama mchanga wa bahari, Akawaangusha kati ya mautuo yako,
Ate akafurahia,
akawaangusha kati ya matuo yao.
Ati akafurahia, sasa watu wangu wamenona.
La hasha.
Ehe, akawaangusha kati ya matuo yao upande zote za maskani yao.
Wakala wakashiba sana,
Wakala wakafanya nini?
Wakashiba sana, Wakashiba sana, Maana aliwaletea walivyovitamani, ila chakula chao kikali vinywani mwao.
Wakala wakafanya nini? Ndio. Ehe, Ehe,
Hasira ya Mungu ikapanda juu yao,
Ah, umeruka dhati. Hawakuachana na nini?
Hawakuachana na matakwa yao, ila chakula chao kikakiri vinywani mwao.
Ehe, Ehe,
Hasira ya Mungu ikapanda juu yao, Hasira ya Mungu ikapanda juu yao, akawaua waliokuwa wanono, akawaua waliokuwa wanono, akawaua waliokuwa wanono,
ate nini? Ehe, rudia tena, rudia tena, kila mtu arudie. Akafanya nini?
Akawaua waliokuwa wanono, waliokuwa wanono, waliokuwa wanono.
Akawaua, akawaua, Akafanya nini tena? Akawaangusha chini vijana kwa Waisraeli. Kwa hivyo wale ambao walikuwa wanono wakawa automatically adui wa nani? Kwa kukula nyama wakashiba, wakapitiliza. Unaona jinsi ambavyo sisi tunachikosea na tunamkosea Mungu. Unajua watu wanadhani dhambi ni kuvunja amri ya nne tu. Dhambi ni kuvunja amri ya usiue. Dhambi ni kuvunja amri ya waheshimu baba yako na mama yako. Hata kwa ulaji tumeambiwa kwamba kuna wakuu wanane tunastahili kuzingatia. Sitaki niwachoshe sana. Mungu aweze kuwabariki. Tutakuja tuangalie wakati mwingine naye roho ya unabii nasemaje. Tusiwe tunakula kama wanyama, tusiwe tunakula kama masimba, kwa sababu tunaambiwa kwamba masimba ni hatari na lifespan yao inakuwa fupi. Kwa hivyo unaweza tujaribu sana kuepukana na magonjwa ambayo yanaweza kutupeleka kwa kaburi ya mapema kabla ya muda wetu. Tujue kwamba Mungu anataka sisi tuishi, tushibe miaka, tuweze kukaa katika uzee wetu, tuweze kuangalia hata vizazi vya vizazi vyetu, tuangalie watoto wa watoto wetu. Lakini ukila vibaya, ukijiendekeza katika uchu wa chakula, utakapokuwa ni mwenye kuwa na uraibu wa dawa za kulevya, mwenye kujiharibu, ujue ya kwamba unafanya miaka yako inakuwa fupi. Mungu aweze kuwa sana.
Na hebu tusimame na wimbo ambayo tuliweza kuanzia namba 111, Tabibu Mkuu. Tabibu